Previously on Agano.
Mimi nimekuja nikuambie mama amekubali. Ameniambia nikuje nikuambie uende kwa mfalme. Tushaenda kwa mfalme, tuende kwa agano, alafu tunaweza ishi pamoja.
Sababu nilikuwa nimempatia report, mnaweza ingia anytime.
Tufanye kawaida mambo yetu huwa tunafanya kwa hii tamaduni yetu, ndio tuwakubalie muoane.
Shida yako ni nini, Marcelina?
Kijana wangu mwenye alikufa.
Ndio mimi napeleka hii habari kwa mfalme.
Yaani mimi nasimama hapa na kuelezea story yangu yote kuhusu kupotea kwa mjukuu yangu. Alafu wewe unatoka hapa kama msa wa kijiji, unaenda kwa kingi kuripoti maneno ya halisi yako ichine. Yaani wewe mwanaume tu unakuwa aje?
Agano yetu haikutimika, nendezi nitarudi, nendezi nitarudi, nendezi nitarudi. Siku silali hapa nilipo, sina amani. Kinyobo nisamee, kinyobo nisamee, kinyobo nisamee. Agano yetu haikutimika, nendezi nitarudi, nendezi nitarudi, nendezi nitarudi. Siku silali hapa nilipo, sina amani. Kinyobo nisamee, kinyobo nisamee, kinyobo nisamee.
Hii mandizi nayo. Lakini hao watu wanaiba hii mandizi yangu hii. Lazima King anipatie serikali yake. Hii mandizi watu wameiba hii mandizi kabisa. Ah, Nyadigolo. Nyadigolo. Siku hizi lakini wewe unasumbuliwa sana. Mbona uko na huzuni?
Sina huzuni.
Tangu hiyo siku mimi namwambia wewe tulikutana na wewe hapo hivyo. Na ukaniacha tu ukaenda.
Kwani mwanamke mjane si lazima tu atakuwa na huzuni?
Huzuni ni ya nini?
Hana mtu mwenye ako karibu na yeye.
Yaliyopita si ndwele.
Ni ndwele. Bado yananiuma.
Sasa kama sasa mimi naweza kupunguza hiyo manini hiyo shida yako yote.
Siwezi punguza, peke yangu nitapunguzaje?
Sasa boyo peke yake anaweza kuumisha kichwa miaka yote.
Usiniambie maneno ya boyo tafadhali.
Fanya namna hii. Mimi niko na plan. Mimi ile shamba niko nayo eka 5,000.
Uko na shamba?
Hey, mimi nataka nikupatie shamba, nikujengee hii stress yote iishe.
Aki Boyo alininyang'anya shamba yote venye tu mume wangu alikufa yote.
Mimi nakupatia shamba.
Anajifanya yeye ni mzee kijiji.
Na mimi nakuchukua unakaa huko hata utakuwa ukiona yeye kwa macho yako.
Unanichukua?
Kabisa.
Si nitafurahi.
Salamia kama tako. Ah. Twende twende twende, chukua kuni, wacha nikusaidie kubeba.
Na kuni yangu. Asante.
Sisi tunaenda kabisa. Twende twende twende.
Mbona umetoka wapi?
Si kusalimia mtu kwanza.
Mambo.
Poa.
Umetoka wapi?
Umetoka kwa kina Nyangi.
Kufanya nini?
Si kucheza tu.
Leo umetoka kwenyu na mama yako wapi?
Mamangu hata hayuko.
Oh, ndio maana umetoka.
Ah, hadi niko na haraka.
Naenda kuambia mama yako.
Sasa unaenda kumwambia nini?
Naenda kumsema.
Si twende kwetu.
Hakuna.
Twende nikakupikia, twende kwetu.
Siendi, siendi. Hakuna, siendi. Naenda kusema, naenda kukusema.
Twende, acha hizo. Twende.
Acha niende nikuseme. Leo utachapwa.
Unakaa aje? Kwenda huko.
Agano yetu haikutimia.
Kama khumala kano.
Eh?
Kamala.
Omukhano.
Unaonaje hii pombe? Hii mama anajua kutengeneza hii pombe kabisa.
Hii mama mkono yake.
Mimi naiona tu sijaonja.
Kayile.
Hii mkono iko safi. Onja usikie.
Kweli nyatetela.
Iko safi kabisa.
Kayile.
Enango.
Kayile bulayi.
Ai.
Aire ulai.
Eh.
Hii ni moto.
Yamanya kulomba malua kabisa.
Khandi.
Sana.
Eh, ni malulu.
Khandi bulayi kabisa.
Eh?
Wala
Niba mundu arula khayaka mpaka itsa mpaka Mumias.
khali mubunga yeru khamasi nalemo ndereba wewe namuchinga.
Eh.
Yang'wetsa pusa kiwanja ndege yeru ata.
Ay, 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 ay. Malua yake ni malulu.
Na lijina ilikuwa twende mahali.
Hii pombe ni mzuri.
Na sasa wazee,
Sasa
Mm.
kuna mpango.
yes.
Iko hii msichana na hii kijana. Unajua agano inatakikana ifanyike haraka iwezekanavyo.
Hata ninajua hiyo kitu inatakana tuharakishe. Twende tuangalie inaendeleaje.
Munaona ikuwe lini?
Hiyo iko tayari.
Haraka iwezekanavyo.
Kitu inatakana by kesho tuko tunaendelea.
Mfalme ameshapanga kila kitu. Vile tulikuwa ile kikao ya mwisho, mfalme ashaongea.
Ndio.
Na sisi kama wazee, hiyo kijana mwenye alikuwa amepatikana msituni na hii msichana yetu hii tuko na yeye.
Ndio.
Mfalme ameshakubali hiyo mambo yote, tunaenda huko baada ya hapa hivi. Kwa hii kikao yetu kesho asubuhi tuamkie hapo mapema sana. Tuende tufanye hii agano. Ama namna gani?
Inabidi tuharakishe.
Mimi naona wakati umefika.
Yes.
Hakuna kungoja tena.
Ni ndio kabisa. Olauri malua bana.
Na
Khandi.
Eh?
mambo ya kijiji yetu lazima tufuate vile inaenda. Utaratibu yote lazima tuhakikishe imeenda vile inatakikana.
Wewe umekunywa ile ya machicha?
Amalwa.
Nakwambia
Onja kidogo hii.
Kamalwa
hii ndio ya machicha.
Hii ndio ya machicha mzee.
bwana. Yakukhwesa.
Hii ndio ile tamu kabisa.
Hebu leta kidogo.
Ruse.
Hii ndio tamu zaidi.
Ruse.
Ai ai ai.
Ekhwetsa.
Ibuluya.
Khumalize khuche khubaye
Tubla wefwe.
Muganda kenyaka atie abaire kabisa.
Na ni kweli. Umwami, sikia hii kitu.
Endio endayi. Ndio.
Kabisa kabisa.
Khwetsa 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 khwetsa.
Hebu guza hii machicha. Serikali nusie hii kitu.
Kano ke kamashifwa.
Ichina.
Hiyo iko tofauti na hii.
Kuno kumubano.
Hiyo iko sawa.
Kumubano.
Yuku ni basakhulu bikhala hasi kenyekha ali mwana aonje alomolome weneyo tawe.
Tawe.
Hii ni sheria ya wazee yenye walitupatia. Kwa hivyo mahali tunaenda sisi kama wazee tuko na sheria yetu hapa hivi.
Na lazima tutii.
Na tunataka tupatie msichana wetu baraka. Ama namna gani?
Hapo ni sawa.
Kila kitu
Kabisa.
Na unajua baraka ya kijiji inaletwa na hii kitu.
afate vile utaratibu vile inaenda.
Hii kitu iko mbele yetu. Ndiyo baraka wakati yoyote msichana anachukuliwa.
Inafanyika. Ndio.
Kwa hivyo tunahitaji kama hii ni safi sana.
Boyo. Na wewe tangu ndugu yako akufe, umenyang'anya huyo mama, umemnyanyasa sana kwa nini?
Mama mgani tena?
Shemeji yako.
Ah, mimi mama sijamnyang'anya kitu. Sinajua ni shemeji yangu.
Shamba umemnyang'anya.
Shida huyu mama sijui mahali anazunguka anazunguka huku huku hata nashindwa anaenda wapi.
Hapana.
Mzee, hata wewe uko na shida mingi sana.
Umemnyang'anya.
Wewe unavamia nyumba ya ndugu yako kabisa.
Bwana, hiyo mambo ni ya boma yetu, nyinyi
Hatuwezi endelea hivi.
Hata kama namna hiyo mimi nitawacha kukunywa.
mnaingilia namna gani? Hiyo ni mambo ya boma yetu, nyinyi mnaingilia namna gani?
Hapana.
Hapana.
Wewe mzee, mimi ndio niko na huyo mama saizi kwa sababu amenyanyaswa sana.
Ndio hiyo.
Eh?
Huyo
Unaona?
Huyo mama
Unasema nini?
mimi ndio niko na huyo mama.
shemeji yake amehangaika sana.
Kumbe wewe ndio unakuja kuingilia boma yetu na mimi sijui.
Mimi ndio nimeokoa huyo mama. Mimi nimeokoa huyo mama.
Ah.
Ulikuwa unakataa kwa
Chukua hiyo mama.
Kama hapo lijina kama umeingilia hiyo boma, wacha niende
nini? Ulikuwa unakataa kwa nini?
Wewe umenyang'anya mama shamba yote, umeenda nayo.
nitafute huyo mama.
Hiyo si mzuri hata
Na mimi ninaona mko na ujinga.
Ah, enda, toka enda.
mimi
Enda kabisa.
Wacha niende nimtafute nione.
Wewe uko na ujinga mingi.
Enda kabisa.
Sasa kuona huyu mama hapa.
Enda kabisa.
Wacha niende.
Enda, enda, enda.
Hata unaharibu.
tatokea hata hapa hivi.
Hata sasa muende, wacha ni unikule mali yangu. Sendi.
Kandi.
Hii kitu kumbe ukiwachiwa ndio tamu.
Benta, baki hapo, kuna mahali penye tunaenda. Doro, tunaenda kwa mganga juu na kwa sawa. Usiambie.
Wangwana, wangwana, wangwana. Kujeni haraka wangwana. Alo, wangwana, wangwana, kujeni. Ah! Ah! Oh! Ah! Ah! Mama, nikuta shida yako ni nani ni nini hapa?
Nataka unisaidie.
Kaeni chini. Shida yako ni nini?
Sina mtoto.
Unajua familia na bongo.
Sijui.
Ulirokwa na mtu anaitwa Vuliva wa Mumias huko. Utaenda niletee mbuzi 8 na shilingi 700 na 57 na peni 7. Unasikia?
Tata.
Uli handi utapata mtoto ataitwa jina ya familia yako. Bwana wako ako wapi? Kwa Paris. Bwana wako ni huyu. Ukweli? Haya. Wewe niletee hiyo. Nasikia?
Nimesikia mtaalamu.
Nimeruhusu muende.
Hata afadhali hivi nimemaliza peke yangu. Kwani wanaume wawili wote wanang'ang'ania mwanamke moja? Hata afadhali mimi ndio ningechukua. Na nitafikiria hii maneno kwa sababu mahali imefika, hata mimi nahitaji mwanamke. Hawa wanaume hawezani na hii mama. Mimi ndio nitaweza.
Agano yetu haikutimika. Nendezi nitarudi, nendezi nitarudi, nendezi nitarudi. Siku silali hapa nilipo, sina amani. Kingi obo nisamee, kingi obo nisamee, kingi obo nisamee.
Daktari, tumeleta kijana.
Naam. Ndio, karibuni.
Tumefika.
Ya.
Asante sana. Asante sana mzee.
Ndio. Mbona sioni msijana?
Wako kwa njia daktari.
Asante sana. Ndio
Mwana wa Mary na Shio. Mwana wa Mary. Mwana wa Mary na Shio. Mwana wa Mary.
Karibuni hapa. Karibuni basi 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 basi. Kulingana na sheria ya kijiji hii kiakano, ulisema kijana anataka kuoa msichana.
Ndio.
Una la kusema?
Tumeleta kijana atuonyeshe msichana.
Una la kusema wewe?
Kijana tumekuja nayo. Nataka tufanye agano leo.
Una la kusema?
Hatuna la kusema mimi.
Kijana ako wapi? Songa hapa mbele. Kijana, uko tayari kuoa? Kama unataka kuoa kwa wapi? Leta hapa mbele. Kulingana na sheria ya kijiji hii, agano inasema kijana anapotaka kuoa unakuja mbele, unalishwa kiapo. Hawa wasee wameshakubali. Ndivyo?
Ndio.
Wamama mnakubaliana nayo?
Ndio. Tunakubaliana nayo.
Kisheria ndawalisha kiapo. Ndivyo? Haya, hapa kuna kiapo. Mtakula kiapo, ndivyo?
Ndio.
Ndio mama?
Ndio.
Kulingana na sheria ya kijiji hii, kiagano, hata Mungu amekubali. Wazee wamekubali. Hii ni agano. Taonja, taonja, mchana taonja. Nasikia?
Agano yetu haikutimika. Nendezi nitarudi, nendezi nitarudi, nendezi nitarudi. Siku silali hapa nilipo, sina amani. Kinyobo, nisamehe, kinyobo, nisamehe, kinyobo, nisamehe.
Kuna mtu yeyote anaweza kuonja kisheria?
Hey! Hey! Mwana wa mbele ni shina, ni shina.
Mwana wa mbele Mwana wa mbele basi hoere.
Mwana wa mbele ni shina.
Mwana wa mbele Mwana wa mbele basi hoere.
Ni shina ye. Mwana wa mbele ni wina.
Mwana wa mbele. Mwana wa mbele basi hoere. Hey! Nakwambia.
Kuanzia leo nimekubali kuoa msichana huyu. Nimekubali kuoleka kwa kijana huyu. Ndivyo? Mbele ya wasee hawa.
Ndivyo.
Sasa tumekubaliana?
Tumekubaliana.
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 Nende mkae vizuri.
Mwana wa mbele. Mwana wa mbele basi hoere.
Mwana wa mbele bayaye.
Mwana wa mbele.
Bayaye ko.
Mwana wa mbele basi hoere.
Mwana wa mbele.
Mwana wa mbele basi hoere.
Mwana Mbarikiwe sana.
Mwana wa mbele. Mwana wa mbele basi hoere.
Na muishi pamoja kama mko na